Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'i al-mushaffa'i fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, katika mambo ambayo ni fursa kuitumia ndani ya siku 10 hizi ni ibada nyepesi ambayo haina masharti, ibada ambayo haikugharimu chochote, ibada ambayo haijakuwekea ulazima wa lolote isipokuwa pale utakapo harakisha ulimi wako na midomo yako kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ibada ambayo ndio ibada utakayoweza kuifanya wakati wote, ibada unaweza kuifanya ikiwa umekaa, lakini pia kama unatembea, na hata kama umelala kwa ubavu, umelala lakini vile vile unaweza kuifanya ibada hii. Basi hiyo ndio ibada inayohitajika zaidi ndani ya siku 10 hizi, kama alivyosema Allah tabarak wa taala, walyadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, wamtaje Allah tabarak wa taala sana katika siku hizi maalum. Subhanallah, kitu unapokiita maalum huwa ni kitu ulichokipandisha daraja, kimekuwa so special katika maisha yako. Si wewe anaosema ni maalum, ni special days, lakini ni Allah tabarak wa taala ndio ameziita ayyama maalumat. Mpenzi muumini, kumbuka karibuni tu ni miezi miwili iliyopita ulikuwa katika ayyama maadudat, siku za kuhisabika ambao ni Ramadhan, ukaambiwa itumie fursa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lakini baada ya miezi miwili, kwa mapenzi yake na huruma yake Allah kwako kakuletea tena ayyama maalumat, siku maalum. Bila shaka kitu ambacho ni maalum hakitumiki ovyo, kinatumiwa kwa mambo maalum. Miongoni mwa mambo maalum aliyotutakia Allah tabarak wa taala ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma ahalla muhillun qat illa bushir wala kabbara mukabbirun qat illa bushira qila bil janna qala na'am alayhi salatu wassalam ila akhiri layali wal ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akulekeza vipi utatumia siku hizi maalum, akwambia kwamba ma ahalla muhillun, hakuna pale ambapo mtu atakapo muhallil Allah tabarak wa taala, kwa maana pale atakaposema la ilaha illa Allah illa bushir, illa mtu yule anabashiriwa, anapewa habari njema. Wama kabbara mukabbir, na pale mtu hatoacha mtu kusema Allahu akbar illa bushir, illa atapewa bishara njema. Masahaba walimuuliza Rasulullah, bishara hii ni gani? Wakamwambia qila bil janna, atabashiriwa pepo? Qala naam, ndiyo. Ina maana katika siku hizi 10 kila ukikithirisha kusema la ilaha illa Allah Allahu akbar, wewe unabashiriwa, malaika wanakuombea janna, unabashiriwa kuingia peponi. Ni fursa ambazo zinahitajika kutumika vizuri sana. Tumia fursa hii kama huna wakati labda wa kukaa na msahafu wako kusoma, labda huna hela nyingi za kutoa, labda huna nguvu ya kuswali swala nyingi za sunna za usiku, kuswali dhuha, kuongeza raka 4, 6, 8 zaidi ya vile ulivyokuwa kusali, lakini bila shaka hujaikosa time ya kumtaja Allah tabarak wa taala, ya kusema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ni fursa kwa kila mmoja wetu anaweza kuitumia, itumie ili ubashiriwe kuwa ni katika watu wa peponi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.